Tumejaribu kuacha nafasi vijana kuwa na fujo mwanzoni na uliona pale, lakini tukisema kwamba tulia, na nilikuwa na baba yangu Bwana Julio alinitia pressure mimi akaniambia tulie Joti. Nikamwambia baba, sura yangu nitaiweka wapi kwa maneno niliyoongea kwenye mitandao? Akaniambia tulia. Julio anajua mpira, anajua wachezaji, anajua muda gani wa kuweka watu gani ili mambo yaende vizuri. Na mimi nimeona. Niliwaambia kabisa jamani, mimi nimeshinda goli 8 za nje ya uwanja. Tukijumlisha na zile 4 12. Kwa hiyo 12 kwa 2. Yes.
Naomba uniambie mtanange huu wa leo unamwambia nini Mpoki?
Mpoki mimi nimwambie nini? Mpoki tayari tunajua mpaka sasa hivi hana jinsi, nimesikia kazimia. Kwa taarifa za kuaminika amezimia. Kwa hiyo kama amezimia mtu kama anasubiri tu majibu kutoka hospitali ana hali gani? Hajiwezi. Hajiwezi. Na nilimwambia mashindano haya yana wenyewe. Kwa hiyo kama hivyo nishamfunga goli za kutosha nje, hawezi kuingia tena uwanjani tena.
Tunataka kujua mmefanya kitu cha tofauti sana. Nataka kujua je, itakuwa ni mara yenu ya ndio mmekuja kama mvumo wa radi au ndio mtakuwa mnaendelea kila mwaka kufanya hivi?
Tunatamani iwe hivi kwa sababu unaposema unajitolea au unajitolea kwenye jambo fulani, maana yake wewe kidogo unacho ulichokuwa nacho choweza kuwapunguzia wenzio. Na ndio maana kama unavyoona bado tuna shida ya elimu Tanzania, lakini at least na sisi wasanii tunaona ni namna gani tunaweza kujitoa kuisaidia serikali katika sekta ya elimu. Kwa hiyo tunapenda iwe mwendelezo na sio kwa Dar es Salaam, hata mikoani pia tunatembea. Kwa hiyo hii ni taratibu ambazo tutajaribu kuzungumza na hizi timu kuona tunaweza kusambaa Tanzania nzima ili hizi hisani tuzitoe kwa kila mikoa.
Kwa unataka kuniambia kiingilio vyote vilivyopatikana hapa vinaingia katika masuala ya kusaidia watoto?
Yes, hiyo ndio plani yetu.
Na mna mpango gani wengine, labda kama si kwenu tu kwenda kujisaidia watoto elimu, lakini labda mtapeleka katika afya na vitu vingine kama hivyo, mtanange mwingine, wewe umejipangaje kwa hilo? Na nataka kujua yani.
Tunatamani vyote tuvifanye sisi, lakini sasa tunaangalia huu ndio mwanzo kama unavyoona. Tulitegemea tutaanza kwa kusuasua, lakini tunashukuru watu wamekuja wengi sana sana sana, wametupa support sisi. Na sisi nasema kwamba sio support ya sisi kwa ajili ya hawa watoto, lakini pia support ya watu kufika hapa pia ndio support ambayo tunahitaji, kwa sababu tunaamini sisi pekee yetu hatutoweza, na ndio maana umekuta watu wengi wamekuja wametoa support. Kwa hiyo inategemea kama tutaamua kusema kwamba kila sekta, lakini tunaanza na hii ya elimu kwa sababu ni muhimu kama ambavyo vitu vingine ni muhimu pia. Lakini pia sio sisi tu, wanaweza akatokea watu wengine, wana michezo, wana muziki, bwana, watu wa serikalini nao wakafanya kingine kwa ajili ya kusaidia kitu kingine pia.
Nawaambiaje timu Kiba?
Timu Kiba Kalale, huu muziki hauwezi.